Nilidhani wakati wa mada aliposhindwa kuthibitisha kwamba Ukristo ni dini, huenda kaweka kiporo, angekuja kujibu wakati wa majibu. Yaani kashindwa wakati wa mada kuithibitisha Ukristo ni dini, na sasa hata kwenye maswali na majibu bado nimembebesha mzigo mzito anaoshindwa kuithibitishia dunia kwamba Ukristo ni dini. Ile Yohana 14:16, mimi ndimi njia, uzima na kweli, na akatumia neno njia kwamba ndiyo dini. Hebu nisomee Mathayo 22:16 kwa lengo hilo hilo, alafu tujifunze kitu, alafu niulize swali la nyongeza au nirudie swali haraka kidogo. Mathayo 22:16. Maiki imekata moto eh? Imekubali?
Haya.
Aha.
Mathayo 22:16.
16 inasemaje?
Wakatuma kwake wanafunzi wao pamoja na Maherodi,
Aha. Walitumwa kwa Bwana Yesu wanafunzi pamoja na Maherode,
wakasema,
wakasema kumwambia Yesu, we mwalimu Yesu,
Mwalimu, twajua ya kuwa wewe u mtu wa kweli,
tunajua ya kwamba Yesu ni mtu mkweli
na njia ya Mungu
na njia ya Mungu
waifundisha katika kweli.
waifundisha katika kweli. Tunatoa neno njia, tunaweka dini, na dini ya Mungu waifundisha katika kweli. Kwa hiyo Yesu kazi yake kubwa ilikuwa kufundisha dini ya Mungu. Tumeelewana sawa sawa? Yesu alikuwa anafundisha dini ya Mungu. Tumeelewana sawa sawa? Kwa yeye Yesu sio dini, ila yeye ndo alikuwa anafundisha dini ya Mungu. Tumeelewana sawa sawa? Andiko linasema dini ya Mungu anaifundisha katika kweli. Kwa yeye mwenyewe sio dini, bali yeye anafundisha dini ya Mungu. Swali langu, wapi aya Ukristo ni njia ya Mungu kwa kinywa cha Yesu? We njoo ukukuruke hapa, njoo.
Waislamu takbir. Mimi kazi yangu siongei chochote. Karibu mwenyekiti mwenza.
Pastor Ndacha, karibu kwa jibu.
Yaani unaanza kujikoroga na maneno uliyoyasema. Wewe umeniuliza swali na ukaniambia nijibu kama yatakavyo maandiko. Nikakujibu. Yesu mwenyewe anasema mimi ni njia, kweli na uzima. Sasa wewe umekuja ukageuza tena ukabadilisha andiko. Yesu anasema anaifundisha njia ya Mungu. Wewe ukasema ate Yesu anafundisha dini ya Mungu, yeye sio dini. Hilo andiko halijasema hivyo. Msomaji, Yesu anafundisha njia ya Mungu.
Mwalimu ya Mungu.
4:19, kitabu kinaitwa Mathayo.
4:19 kitabu ni cha Mathayo.
Aya, sasa sikiliza, Yesu kweli anafundisha njia ya Mungu. Kwa hivyo Yesu akifundisha watu anawaambia fuateni njia ya Mungu. Soma andiko.
Akawaambia, nifuateni.
Akawaambiaje? Kwa hivyo Yesu anawaambia watu wamfuate yeye.
Wamfuate yeye.
Kwa hivyo Yesu anafundisha njia ya Mungu ambayo ni yeye, nifuateni mimi.
Ni yeye.
Umesikia hiyo? Amekuja huyu wa viraka, ameingia tu saa hii mzee. Sasa sikia, Wakorintho wa kwanza 3:23.
Nyinyi ni wa Kristo
Sasa sikiliza Sisi ni wa Kristo.
na Kristo ni wa Mungu.
Unaona? Sisi ni wa Kristo na Kristo ni wa Mungu. Kwa hivyo Yesu anafundisha njia ya Mungu, kumbe ni yeye, maana yeye ndiye wa Mungu na sisi ni wake. Yaani kama hamtabatizwa leo, sijui mtabatizwa tena lini.
Nyinyi ni wa Kristo na Kristo ni wa Mungu. Yesu anasema nifuateni mimi. Yesu anasema mimi ndimi njia, kweli na uzima. Na ili kuaminisha hiyo kabisa, sasa wacha nikuonyeshe kitu. Alulu Almarijani ukurasa wa 51 hadithi ya 95. Ama uchukue Noble Qurani 355 commentary yake. Lakini ile ni Kiingereza, soma hiyo Kiswahili maana ndio wa Tanzania wanajua sana. Soma hiyo
Hadithi ya Abu Huraira
hadithi ya Abu Huraira.
radhiallahu anhu amesema Mtume wa Allah SUW
Mtume wa Allah Muhammadi amesemaje?
amesema, na hapa kwa ambaye nafsi yangu iko mikononi mwake,
Anaapa kwa ambaye nafsi yake iko mikononi mwake.
karibu atateremka kati yenu mwana wa Maryam, atahukumu kwa uadilifu,
Kumbe yule ambaye Muhammad anaapa kwa nafsi yake, karibu anafanyaje?
atateremka
Na nafsi yake iko mikononi Sasa Muhammad yeye mwenyewe akajua Yesu ndiye njia ya kweli na uzima, akaweka nafsi yake mikononi mwa Yesu.
mwake.
Kuja vunja hiyo. Kuja vunja hiyo. Kuja ugeuze juu chini. Msomaji, sasa Yesu, hebu nisaidie Waibrania.
Mwalimu,
Waibrania 12:23.
inasema
Na niliwangojea leo na hoja ya msikiti, Yesu kaingia msikiti, Yesu kaingia msikiti. Mbona mto hiyo? Na ndio nawangoja.
12:23,
Lakini mtu wa msikiti amekuja.
kitabu ni cha Waebrania, mkutano mkuu na kanisa la wazaliwa wa kwanza
Ndio. Mkutano mkuu na kanisa la wazaliwa wa kwanza walioandikwa.
walioandikwa mbinguni,
Wakristo ni wa kanisani, majina yao yameandikwa mbinguni.
mbinguni
Waislamu ni wa msikitini, watuambie majina yao yameandikwa wapi? Kama unataka jina lako liwe mbinguni, mpaka uwe Mkristo. Ukiwa tu Muislamu, majina ikisomwa mbinguni, absent, absent, finali jehannam haridi.
na fiha abadan.
Hiyo ndiyo Biblia, huo ndio ukweli. Msomaji, sasa naomba nitoe aya ya mwisho nikakae.
Mwalimu.
Naomba nitoe aya ya mwisho nikafanyaje? Nikakae. Maana mada ya leo ni kati ya Wakristo. Kwanza, kitu ya kwanza, huyu anarudia dini yetu sisi. Dini yetu sisi. Nimemwambia kama hiyo udaktari wake. Oh, imeisha eh?
Asante. Dr. Sulle amesema jioni leo mtabatizwa, lakini hoja hizi za Mwalimu Ndacha wataelewa kwenye Ukristo. Haleluya. Karibu Sheikh Mazinge. Na huu ndio muda ambao tumeusema utakuwa ni mwisho wa maswali kwa muda huu. Tutaenda kupumzika na baadaye tutarudi.